Naomba tuangalie habari ya mke mwema. Maana tukiongea habari ya mke mwema, baadaye tutagusa habari ya mume mwema. Sasa tunaangalia mke mwema yukoje, ana sura gani, anavaaje, anatembeaje, muonekano wake ukoje, wema wake wa huyo mke ni upi? Mtaniwia radhi, maana nitakapoendelea kwa masomo haya nitaendelea kuangalia kwamba ili mpate mke mwema si kwa ajili ya mavazi, si kwa ajili ya urembo, si kwa ajili ya chochote. Kuna wema ndani yake ambao utaonekana kwa huyo mke. Lakini pia nitagusa athari za mapambo, namna ambavyo wewe kama mke unatamani uwe wakati Yesu anatamani uwe hivyo anavyotaka yeye. Si useme amina? Unajua watu wengi hawajajua athari. Sasa mimi nazungumza kama mwinjilisti, mimi ni mwinjilisti kwenye viwanja hivi. Lakini pia baadaye nazungumza kama mchungaji. Lakini baadaye nazungumza kama muumini mwenzako. Baadaye nazungumza kama vile kiongozi ambaye anaweza kukusababishia maisha yako yabadilike kwa ajili ya uzima wa milele. Haleluya. Mke mwema. Mithali sura 31 mstari wa 10. Biblia imeuliza swali hili. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Huyo mke mwema nani awezaye kumuona? Sifa yake ni hii, maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Huyu mke mwema huyu anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huyu ni mke mwema na sifa zake. Sasa naanza kurudi hapa. Kama unadhani mke mwema, maana Biblia haijagusa habari ya sura ya mtu, imegusa habari ya wema wa mke, imegusa habari ya tabia ya mke, imegusa habari ya kile mke anachopaswa kuwa nacho. Anasema huyu mke mwema huyu, yeye hata anapolala, unajua wanawake wengi watanikubalia kwamba ndio wa mwisho kuamka kulala, lakini ndio wa kwanza kuamka. Si ni kweli? Maana lazima uangalie watoto wa shule wataendaje, anaanza kuwafulia nguo, si anafanyaje, mume ametangulia kulala, lakini alfajiri na mapema mke yule yule anaamka, hawahi kuwapikia watoto chai ili waende kazini, mume pia amelala. Biblia inasema huyo mke mwema huyo, yeye huwa anaamka asubuhi kabla hata usiku haujaisha, yani kabla hata giza. Unashangaa kwa nje anafagia na chelewa, wa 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 wa. Nini? Hata kuwahi mahali, hata kuweka mazingira yake vizuri. Unajua ninataka kugusa kitu fulani hapo kwamba kama wewe hujazoea kuamka asubuhi na mapema, kumbuka kuna mambo kadhaa utayasahau. Jambo la kwanza, hutakuwa na uwezo wa kutandika kitanda chako kikaa vizuri. Hello? Si hapo tayari watu wanaanza kukumbuka kwamba nyumbani kwake amepachaje, amepacha rafu, hajatandika kitanda, shuka hajaliweka vizuri. Kwa hiyo hata ukiingia kwenye chumba chake hakitamaniki, hata mume akiingia haoni tamaa ya kuingia mle ndani. Wakati kwa wale wenzangu mie, wale ambao wanawasubiria waume zenu kuwanasa, wana mitego kwenye vyumba vyao ni visafi, wametandika vizuri, mashuka ya kuvutia yenye maneno maneno ya kuvutia. Oh, dali gani wakati hata hamna dali humu ndani? Oh, switi gani ambayo haonekani hata hapo humo ndani? Hivi tu angalau mwanaume akiingia anaona yeye ndiye ameitwa dali, ndiye ameitwa dia, ndiye ameitwa switi. Sasa akiingia pale anaanza kukumbuka nyumbani kwangu nimepaachaje. Kama anaona nyumbani hamna mapokezi mazuri, chumba chenyewe hakijakaa vizuri, anahamia kwa yule mwenye shuka la switi aliyetandika vizuri. Na nimewambia tangu juzi kwamba tena akifika pale, wewe ukiwa na harufu za miguu, soksi zina harufu, anasema haya ni marashi, kwake ni marashi. Anashika pale, yani soksi zinanuka, lakini anasema haya kwangu ni marashi, maana hajawahi kuwa na mume ambaye ananuka miguu. Sasa huyu anapokuja hapa yeye kwake ni marashi.
Hello. Wangapi wananikubalia hilo? Simpunge tu mkono hata kama hujapenda. Punga tu. Sasa kwa maana gani anaposema huyu mke mwema anaamka asubuhi na mapema, yeye anafanya nini? Anafanya usafi, anawalisha watoto, lakini asubuhi na mapema mwanaume anahudumiwa, maana amelishwa, huyo yuko vizuri. Hata kama uwe na sura nzuri kiasi gani, lakini sura isiyokuwa inajali nyumbani. Wako watu wanatembea barabarani ni watanashati, wako smart, wazuri, warembo, wameongeza kucha mpaka zimekuwa ndefu kama za mwewe, lakini wala ingia ndani kitanda alikokiacha. Wewe shuka lenyewe akilala nafunika kitenge. Hamja kuona watu namna hiyo? Barabarani wazuri sana. Lakini hata hivyo wanaangalia hao wote ambao unajua unaweza ukaangalia mke anayekwenda kumuoa. Nitazungumza habari baadaye hapo kuona kwamba nani mke anayefaa kwa mabinti ambao mko hapa na vijana ambao mko hapa. Nani kijana anayefaa kuoe, nani binti anayefaa kuoe. Na huyo binti angalia kama binti mwenyewe hana kucha ndefu na ndio anategemea awe mpishi jikoni, yeye akienda kule na nilisi ataacha vyakula akija na kangia na nyanya. Wangapi wananielewa? Maana nyinyi watu wazima, si lazima niseme vitu. Mmenielewa eh? Kwa kama tayari una kucha ndefu, na ndio maana watu wanasema kwamba mpishi yoyote anapoingia jikoni hakikisha anavaa apron, anavaa kofia, nywele zake zisiboroke kwenye chakula, maana mpishi. Ila wakina mama wengi hatulijali hilo, tunapika tu. Lakini basi wakati huo huo, wakati unapofanya hilo, bado anataka kuangalia nini unachokifanya. Kucha zimekaa vizuri, hata unapokata nyanya zimekaa vizuri. Sasa unaoa mke ambaye ana mikucha mirefu na ameenda kule sehemu ile kule nani kule kule nanili kule, na ameenda kule nanili, amebeba na chakula kwenye kucha na kwenye nanili, anakuja anaongeza kwenye nali. Si mnanielewa kwani mpaka niseme? Simseme amina kubwa. Sasa huyo ndio unayodhani ya kwamba ndiye mke mwema, sio Biblia inayomzungumza. Mke mwema ni msafi, anajali, anajali watoto wake. Na ndio maana kuta wakati mwingine wanadhani mke mwema wanampata kwenye baa. Na ndio maana wengi wanaouza baa wanavaa vinguo vifupi vya ovyo, wanaonyesha mapaja kama vile hilo ndio tamanio nilo Allah. Yaani ukifanya hivyo wewe umejidhalilisha, ni bure. Unajua ukivaa nguo ndefu umeficha, mtu anasema kama tu hapa hapa pako hivi, je hapa? Jamani, si useme amina tu. Sasa wewe unaonekana huku umekuwa mweusi, umeleta mpaka hapa, halafu ndio kakuachia kidogo. Hata nani atamani kama basi ndivyo? Yaani kama unaona tayari kuna ukurutu tu kwenye kuna ukurutu. Je, ukifika hapa sio kabisa mendo wamekula akamaliza. Hivyo kuna watu wengine bado hata hawajui kuna namna ya kujitengeneza. Na anajua huo ndio wema wake anaofanya. Kumbe sio wema. Biblia inapotaja mke mwema, anataka kuangalia kwenye tabia, muonekano, mwenendo, namna anavyokaa. Ndio maana mta watu wengine wamevaa, wanatembea anavaa suruali, suruali zenyewe ni mkono wa sweta, suruali yenyewe anakuta yani mdada mzuri, sura nzuri, amevaa suruali imechanika hapa. Wakati mwingine huwa anasema kwamba ukiona mtu yeyote anavaa iwe ni suruali imechanika mahali fulani, na akili yake imechanika. Natukana? Natukana. Yaani ukiona amevaa na hati ndio eti amenunua si 40,000, si, lakini imechanika. Tayari nakuwa na mashaka na huyo mtu. Na huyo mtu ndiye ambaye pengine ni kijana anataka wewe binti yako, pengine huyo binti anataka eti awe mkwe wangu ambaye amechanika akili, ili aingie kwenye huyo mtu, nimfanyeje? Nimfanyeje mie? Aliyechanika akili. Nitazungumza kwa undani baadaye kesho. Najua wengi hawatanipenda, lakini sasa nitafanyaje? Ninachotaka ni kwamba taifa libadilike, wanawake wabadilike, watu wabadilike, wanaenda kwa ajili ya uzima wa milele. Haleluya. Na ndio tunatoa mafundisho haya, tunatoa na maonyo haya ili watu wajali. Nitagusa vile, unajua nilikuwa nikifundisha mahali fulani namna ambavyo watu wanapaswa wawe. Nitawaambia habari ya kisa cha Malkia Esther, yeye ambaye aliingia kwa mfalme bila urembo wowote. Nataka nikwambie wewe, nina tabia yako yenye Yesu uone, watakimbia, watatembea. Oh, umekuja hapa umetembea wewe, kuna watu wamejaliwa. Ana cabbage. Watu wamejaliwa akitembea Singida, Dodoma, Tabu. Yaani sasa pamoja na hayo yote, watu wanachokiangalia Nazareti. Haleluya. Moyo uliomjaa Yesu huwa una subira, uliomjaa Yesu huwa unajua kila kitu, haubabaishwi na marembo ya dunia hii. Haya mengine ya kupita tu, yaani ya kupita tu. Utaka uzuri umuone Yesu. Haleluya. Umuone Zeri. Siseme amina. Muone Zeri aliye na uwezo wa kutakatisha, aliye na uwezo wa kutengeneza haya mengine yote na marembo yote. Na ndio maana huwa nawaambia kwamba unajifanya ni mbabe, waenda saluni, waenda wapi kutengeneza, huko unapeleka. Walioko mbali hamjaona, ila walioko karibu huko unapeleka saluni. Asiniambie. Ana mniambie, mara si mrembo na sinataka urembo, na huko unaenda usiwe sasa useme hapa naingia kwenye dryer, hata kwenye dryer kwenyewe haifai kuingia. Kweli uongo? Siupunge mkono, usipige kelele, usipige vigelegele, useme amina. Nataka nikwambie ni watu tu kutotambua nini cha kufanya. Yaani anachopaswa kufanya ni mabadiliko, ni kugundua kwamba nina Yesu aliye mwema zaidi, ambaye nikiwa kwake nitakuwa mke mwema. Haleluya. Asema huyu mwanamke huyu hana shida yoyote, mapambo hayamhangaishi, maisha mengine haya shida nayo, yeye anatembea na Yesu na yeye atamng'arisha. Unajua unaweza kusema, unajua mimi hapa nilipo naweza nikawa sijapaka mafuta. Unajua kunaweza nikapaka kwa wiki mafuta mara moja au mara mbili. Na kama nikijitahidi sana kupaka mafuta, na mafuta ya nazi kama mafuta ya mtoto mchanga. Ninachotumia sana maji ya kunywa ndio dawa. Yaani ukinywa maji mwili unatakata. Ukinywa maji mambo yanakaa vizuri. Hasa wewe maji mpaka uende kituo cha polisi ndio unywe maji. Matango, kila matango. Nilikuwa mmoja alikuwa kuuliza swali moja jana jioni, akaniambia sasa naomba nivute tu sigara kidogo maana mzigo ni mzito. Nikamwambia nikusaidie uache. Akaniambia sawa, nikampa elimu pale, nikamwelekeza namna alivyo, kamchorea mchoro wa kifua na unavyokuwa, nikamwambia dawa yako ni hii. Niko kwa mama, anauza mahali fulani, nikamwambia hebu nipe hiyo tango. Nikamwambia tango hili ni dawa, itatakatisha tumbaku yote uliyovuta, inatakatisha na malizia, mwisho uvute tena sigara. Sasa wewe ambao uko hapa, ambaye uko vizuri, unakutana na vijana fulani linavuta ugoro alafu na kupiga busu. Na amevuta ugoro na ndipo ametema ugoro. Kwa sababu fulani umejishusha hadhi, haujaamua kuwa naye. Mke mwema anapatikana ibadani. Haleluya. Sio ba kwa wakidhani ya kwamba ukienda kule kakiwa kifupi inakaa vizuri, umejidanganya. Huko siko. Nenda ibadani, nenda kanisani, kutana na Yesu Nazareti. Haleluya. Yeye aliye zeri hata kutakasa. Haleluya. Huyo ndiye tu mke mwema. Huyu mke mwema yeye anafanya kazi. Huyu mke mwema yeye anajishughulisha. Huyu mke mwema ana kazi ambayo akifanya neema ya Mungu inainuliwa. Haleluya. Kuna wanawake wapendagi kazi. Wanataka mwingine afanye kazi, hawapendi kazi. Wanapata kila kitu wale. Yaani kazi, unajua kazi ni baraka. Yaani unajua kazi ni baraka. Kwa hiyo usipofanya kazi, wewe kazi yako tu unatembea unasubiria tu unakuwa goalkeeper. Ndio yule nakwambia kwamba siku mume akifa, halafu ulikuwa unategemea kuletewa tu kuletewa, mwisho utaiba. Kila utakayemuona kawe ni katoto kakupatia buku utazini nako. Maana huna njia nyingine. Hakuwa mpambanaji. Mimi hata mke wangu mwenyewe ni mkulima, analima, anapiga kazi. Yaani anapiga kazi. Anapiga kazi yeye. Mbona kuna leo na kesho hakuna cha mchungaji hapa. Mchungaji akiondoka zake, yeye bado ni mkulima. Bado anaendelea kumnyanyua Mungu katika maisha yake. Haleluya. Sasa unakaa biashara ufanyi, hiki ufanyi. Mwisho kwa nini usimlaumu huyo Mungu? Yaani ukiona wenzako wakipita na waume zao, wanapita wanatembea, utaanza kuonea wivu. Na unaoneaje wivu wakipata mahitaji? Maana wewe kujipanga. Waliojipanga ni wale ambao wameamua kubadilisha mtazamo wa maisha. Wanafanya kazi. Familia yenye kufanya kazi, wawajibikaji. Wakiwajibika, mkono wa Mungu nao unaingia kwenye Kazi anayoifanya, iwe ni biashara, iwe anauza mandazi, iwe anauza chai, iwe anantilie, iwe ni chochote, huwa Mungu anaingia katikati yake anafanya kazi. Haleluya. Sasa ufanye kazi nyumba yako ikawa na amani na furaha. Sasa utashangaa mtu anaenda saluni halafu amepoteza shilingi 15,000, 20,000, amechukua mkonge wa maiti ameuweka kichwani. Mniwe radhi, maana sasa nitafanya mimi nafundisha, nimesema, na amekaa nao kichwani 20,000, lakini 20,000 kwa hapa Maramba ni matofali 20. Yaani matofali mangapi? Maana kila tofali moja hapa ni shilingi 1,000. Na utamkuta huyo analala kwenye nyumba ya miti ambao ndani ya miezi miwili kama kila siku anapokwenda, yani ile ya saluni ya kupaka kucha, hata hiyo wenyewe unajua huku sijaona, huku sijaona. Unakuta jamaa amekaa, halafu jamaa anatembea na kakiti na kakigoda. Halafu njiani tunashangaa mke wako huyo walipokaa ananyosha miguu, anasugua miguu. Huyu umekuwa mchafu kiasi gani mpaka anasuguliwa na wanaume wenzako barabarani? Hamjaona watu namna hiyo? Hamjaona watu namna hiyo? Yaani kabisa njiani anataka nikuhudumie. Na kumbuka umemwacha. Wanaume sikilizeni, umeondoka nyumbani, umebaki nyumbani, mke wako anakuaga anakwenda Tanga mjini, lakini baada ya muda fulani kienda kwenye kona hapo, amekaa kwenye kigoda, halafu amenyosha miguu, anasuguliwa miguu, anasuguliwa kucha, na ni jamaa tu ni sarange sarange tu hapo njiani, yuko kazini kwake, na huko anasugua, dada anachati, akichati huyo anapiga chabo. Maana kanguo ni kafupi. Natukana. Anatukana. Jamani, si ndio yote hayo? Watu wapendagi ukweli. Acha tuniseme kwa niaba ya Yesu. Haleluya. Sasa kwa namna hiyo, kama mwanaume akimkuta kweli njiani yuko pale na aliondoka akiwa smart, sidhani ya kwamba huyo mwanaume kama ana akili timamu atamwacha pale. Nikamkuta pale mtu pale Moshi anasema, hebu fanya haraka sugue vizuri. Yaani umeshindwa kusugua miguu yako nyumbani mpaka usuguliwe stendi. Si uvivu? Na ndio maana kuta watu wanaondoka hapa. Yaani unajua watu siku hizi wamekuwa ni wavivu sana. Watu wamekuwa ni wabadhirifu. Hatua ya hapa mpaka pale eti bila boda haendi. Buku imeenda. Kuipata buku yenyewe ni shida. Anaharibu pesa. Mimi mshaniona nikitembea tembea hapa, sina tembea kwa miguu, zunguka hapa na pale. Yaani kinao niko kwenye pikipiki, ninaenda mbali kweli. Kwa nini? Najali maisha yangu. Sasa niache kutembea niwe na likitambi nishindwe maisha. Kitambi mno sikipati na sikitaki na hakitakuja. Haleluya. Na sio kwamba hakitakuja kwa sababu siri, nakula tu vizuri, lakini mazoezi, tembea, fanya hapa na pale, muachie huu mwili ufanye kazi. Na ukiachia huu mwili, kwa nini huo Mungu asisimamie kwenye huo mwili? Jamani, Bwana asifiwe. Ajabu, Bwana asifiwe. Wangapi wamekasirika? Mke mwema. Nazo habari ya mke mwema. Mke mwema sio mavazi. Mke mwema sio mavazi. Ila mke mwema nimewambia awe na tabia ya Yesu ndani yake. Huyu mke mwema awe mchapakazi, afanye kazi, awajibike, na akiwajibika atakuwa na nafasi ya kulea familia hata kama mume yupo au hayupo. Maana ni mwajibikaji. Asiyezoea kazi mambo hayaendi. Kwa hiyo using'ang'ane kwamba anamua tu, unajua yeye ni mzuri, hata kwa nyumba ya tajiri. Walio wengi wanaoishi na watoto wao. Naomba tazungumza habari ya malezi kwa watoto. Wazazi wanaotoa malezi kwa watoto wao. Tumeshindwa kutoa malezi kwa sababu tu tuna house girl nyumbani, binti wa kazi. Najua wewe ukitaka, ingekuwa mimi sasa hivi ndio naoa, sioe tu mke hivi hivi, natafuta house girl. Maana house girl ndiye anayelelewa watoto vizuri, ndiye saa zote anafundishwa namna ya kupika na anaambiwa pika. Kwa hiyo wewe unamlea mke wa mwingine, watoto wako wanakuwa maboga, ndoa zao zitaharibika baadaye. Wangapi wananielewa? Unajua anaweza usinielewe, lakini hicho ndio chenyewe. Kwa hiyo usikie tabia, hujapika vizuri hapa, hebu pika vizuri, chemsha hapa, kaanga hivi, unamfundisha yeye, watoto wako wanachati, watoto wako kwenye TV, watoto wako sio wanafanya kitu gani, wako kule tu. Sawa, wakitaka kuolewa hajui kupika uji, Hajui chochote, akipewa nazi anaibonda bonda anaweka hapo, asema ndio kwenyewe, maana hajajua kupika namna gani. Mwisho anaachika, na watoto wengi wa matajiri na watu wenye uwezo wameachika, ndoa zao hazina amani. Lakini wale walioko mahosigeli wamefundishwa upishi, mambo yamekaa vizuri, mambo yao yanaenda vizuri, ndoa zao zina amani, maana ni mpishi mzuri. Alishafundishwa kule mahali alikokuwa, anavumilia, maana atafanyaje? Anajifunza kupika, maana yuko pale anatafuta 40,000 au 50,000, lakini kumbe yuko darasani anapata mafunzo. Wewe wa kwako hana hayo mafunzo. Nataka nikwambie, hata kama una hosigeli ya kusaidia, tafuta siku kadhaa za kukaa na watoto wako, wafundishe wapike, siku nyingine hosigeli. Wewe umekaa unaona, wewe unaona namna ulivyo. Na kumbuka kwamba unapokuwa na mtoto pale nyumbani, umekaa na unatengeneza mume wa mwenzako au mke wa mwenzako. Kwa hiyo wewe unachotaka useme nataka wewe kwa nyumba ya Leonard, kwa sababu huyo Leonard watoto wake ni wachapakazi. Sasa wewe wako ni mchapakazi, wako hata hafanyi kazi, ili amuone mwanangu sikupi. No. Leo wako naye vizuri uone. Si mkweli mnanielewa kweli mkutano? Yaani mnanielewa? Kwa hiyo cha kufanya wewe, mimi nikulelea kijana wangu mzuri, na wewe nilelee binti mzuri, mpe malezi, naye ampe matunzo, naye ajue kupika, ajue kufua nguo, ajue kuweka vizuri, ajue kutandika kitanda. Wewe ukitaka kujua, ingia kwa kitanda cha binti yako kwamba ametandika asubuhi alipoamka hajatandika. Unajua ile niwapenda sana wale marafiki zangu. Asubuhi anasema swala, swala, amka, shuka lolalia ndio nini? Ndio sanda yako, kitanda ndio jeneza lako. Sasa wewe shuka lako hutandiki, kitanda hujakitandika, shuka hujalikunja, umekaa kaa tu ovyo. Kama hujatandika kitanda leo, nenda nyumbani tandika kitanda chako. Sema amina hata kama hutaki. Nenda, acha nyumba ivutie bwana. Na nyumba ni mwanamke. Mimi nikikaa peke yangu nyumbani nitakaa wiki mbili sipigi hata deki. Wewe ni mwanaume alivyo namna yake. Muda kuinama eti hii sasa mgongo unauma. Hii nini mgongo unauma. Sasa mke bwana ndiye mwenyewe. Sasa tukija nyumbani kwako kukutembelea, tukiona nyumba yako sio safi, tunajua hapa mbaya ni mke, ndiye ambaye ni mchafu. Sijakwambia ni wewe. Mimi nimesema hapa ni mchafu. Sijakuangalia wewe, nimesema yeye ni nani? Ni mchafu. Sasa atatamani. Na hata akitokea hapa mtu mmoja anaugua, yaani njiani unapata kuugua haraka ghafla, kama una shoga yako, ambia shoga, naomba nikimbilie nyumbani ukanipangie pangie pale sebuleni, hapako vizuri. Sasa huko hapo sema subiri kidogo hapa, mama anazungukia kona huko njia ya vichochoroni, anakimbia nyumbani kwenda kuweka vizuri, maana tunaleta mgonjwa. Mgonjwa mwenyewe ni wewe. Ukiingia nyumbani ni kama mahabusu. Muone, sio wewe jamaa. Yaani sio wewe jamani. Nasema badilika. Haleluya. Haleluya. Unajua nakwenda kufunga kipindi hiki wakati Manga wanakuja, maana na dakika kama chache, kama si dakika 8. Manga atapita hapa, wana sitaki kuchukua nafasi ya mhubiri mkuu. Lakini nataka nikwambie, mke mwema ni mpambanaji. Mke mwema anaamka asubuhi. Mke mwema anajali familia. Mke mwema anafulia watoto. Mke mwema analisha watoto. Mke mwema si anayefuga kucha ndefu ambazo ziko kama mwewe. Mke mwema anavaa nguo za ustaarabu. Mke mwema hajionyeshi maungo yake ovyo kwa watu. Mke mwema hana biashara haramu. Mke mwema ni aliyeruhusu Yesu aingie ndani amfanyie kazi. Haleluya. Simsimame tuombe sasa. Na kama ukiwa na swali, tutaweka box la maswali hapa kesho. Ulizwa swali, Biblia itakujibu na mimi nitakujibu, mhubiri atakujibu, wa afya atakujibu. Maswali yote kama uko mbali umesikia, wewe leta swali lako tu. Andika kwenye karatasi. Box litakuwepo hapo, weka. Na ukiweka utajibiwa. Biblia iko wazi na utaokolewa kwa mikutano hii. Simsimame tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu.